Imeandikisha visa 1571 vya maambukizi ya corona chini ya saa 24. Idadi ya maambukizi ni asilimia 17.3. Kulingana na takwimu za corona, kaunti ya Nairobi bado inaongoza kwa maambukizi na visa 605. Watu zaidi ya milioni 1.7 wamepata chanjo dhidi ya COVID-19. Huku haya yakijiri, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema kwamba idadi ya wanafunzi walioambukizwa virusi vya corona shuleni imeongezeka maradufu, huku wengi wakiwa hawana dalili zozote. Mwanahabari wetu Keith Gitonga anatathmini taarifa hiyo.
Chini ya saa 24 zilizopita, watu 1571 waambukizwa na virusi vya corona kutoka sampuli zaidi ya 9,000 zilizochukuliwa. Idadi ya maambukizi ni asilimia 17.3. Jumla ya maambukizi nchini Kenya ni zaidi ya watu 208,000. Watu 32 wameaga kwa maambukizi na kufikisha jumla ya vifo kuwa watu 4,058. Kaunti zinazoongoza kwa maambukizi nchini Kenya ni kama ifuatayo. Kaunti ya Nairobi bado yaongoza na visa 605, Kiambu visa 187, Mombasa visa 101, Nakuru visa 82, Nyeri visa 77 na kaunti ya Kilifi visa 51. Habari njema ni kuwa idadi waliopata chanjo dhidi ya COVID-19 nchini Kenya ni zaidi ya watu milioni 1.7. Waliopata dozi ya kwanza ni watu zaidi ya milioni 1 na waliopata dozi ya pili ni watu zaidi ya watu 670,000. Jumla ya chanjo zilizowasili nchini Kenya ni zaidi ya milioni 2.1. Wagonjwa 1618 kwa sasa wamelazwa katika vituo vya afya, wakati wagonjwa zaidi ya 4,000 wanapokea matibabu nyumbani, wagonjwa 112 wako katika hali mahututi na wengine 61 wanatumia mashine za oksijeni. Watu 4497 kwa sasa wamepona. Watu zaidi ya 4,000 wanapokea matibabu nyumbani na watu 162 wanapata matibabu katika vituo vya afya. Jumla waliopona nchini Kenya ni watu zaidi ya 195,000. Wakati huo huo, biashara ni miongoni mwa sekta zilizoathirika zaidi na janga la corona. Tukielekea kutimiza mwaka moja na nusu tangu janga la corona kufikia humu nchini, idadi ya maambukizi yaendelea kuongezeka kwa kina kila siku, licha ya serikali kuweka hatua kali za kudhibiti msambao wa virusi hivyo. Ziara ya Gwajima inafanyika wakati maambukizi ya COVID-19 yanazidi kuongezeka katika nchi hizo mbili na ulimwenguni kote. Ushirikiano kati ya taifa la Tanzania na Kenya unasaidia sio tu kupigana na virusi vya corona, lakini pia kujenga uwiano kati ya nchi hizo mbili. Kufuatia mikutano kati ya Waziri Kagwe na Daktari Gwajima, maeneo ambayo wameshughulikia ni pamoja na masuala ya mpakani ambayo yanayohusisha raia wa nchi zote mbili kama vile usafiri, mifumo ya upimaji wa COVID-19 na uthibitishaji kwa wale wanaoondoka na kuingia nchi zote mbili, kati ya masuala mengine. Huku haya yakijiri, Waziri Mutahi Kagwe amesema idadi ya maambukizi shuleni yameongezeka maradufu, ingawa wengi walioambukizwa hawana dalili zozote.
What we have observed is that the students are essentially asymptomatic, and the problem becomes when they pass it on to the teachers. So hopefully the teachers will accept and agree that they all should be vaccinated. Workers in schools, workers in primary schools, secondary schools, and elsewhere should also be vaccinated. And they are frontline workers, and we have considered them as such. So in terms of vaccination, there is no shortage of vaccination for teachers. Let me just make it clear. There is no shortage of vaccination for teachers and other school workers.
Keith Gitonga KutokaMashinani, Runinga ya Look Up.